Siku ya kuzungumza na Mungu wetu wa mbinguni. Haleluya. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uweza wako na kwa ajili ya nguvu zako ambazo zipo kwa ajili ya kulifunua neno lako ambalo Mungu tunaenda kulisikia jioni ya leo. Roho yako Mtakatifu akazungumze nasi waziwazi Bwana, na ufalme wako uwe wazi katikati yetu. Tukusikie wewe Mungu ukizungumza nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema amen. Haleluya. Leo nataka tuzungumzie kuhusiana na habari ya maombi ya masafa marefu. Leo nataka tuzungumze kuhusiana na habari ya maombi ya masafa marefu, au kwa njia nyingine kichwa cha habari ni kuhusiana na habari ya maombi ya masafa marefu, au unaweza ukasema maombi ya muda mrefu. Kwa nini tuzungumzie kuhusiana na habari ya maombi ya masafa? Kwa sababu maombi ya masafa marefu au ya muda mrefu ni maombi yenye matokeo makubwa. Mtu yoyote ambaye Mungu akimjalia kuweza kuomba maombi ya masafa marefu, maana yake atakuwa sio mtu wa kawaida, atakuwa na viwango vikubwa vya kiroho. Na huyu mtu akishakuwa na viwango vikubwa vya kiroho, maana yake matokeo katika ulimwengu wa damu na nyama utaona ya kwamba yatakuwa ni makubwa. Na huyu mtu ambaye ana maombi ya masafa marefu au maombi ya muda mrefu ni mtu ambaye atabaki kuonekana Mkristo, lakini anakuwa ni Mkristo wa kawaida. Kwa maana nyingine, ni Mkristo ambaye ana impact, yani ana nguvu, anakuwa ni Mkristo wa kawaida. Sasa leo tunataka tukamwangalie mtu mmoja ndani ya Biblia, ni nini ambacho kilimwezesha ili aweze kuomba maombi ya masafa marefu. Wangapi wanatamani kuomba maombi ya masafa marefu? Bwana Yesu asifiwe. Naomba ushushe mkono. Ili itakusaidia sana ili uweze kuingia katika level ya maombi ya masafa marefu. Ili somo litakusaidia jioni ya leo. Mtu wa kwanza ambaye aliomba maombi ya masafa marefu anaitwa Musa. Na kitabu ambacho tunaenda kukisoma ni katika Torati sura ya 9 mstari wa 9 na mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 9 na mstari wa 11.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 9 na mstari wa 9. Na hapo nilikwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alifanya naye.
Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana.
Alikaa katika maombi siku 40 usiku na mchana. Haya ni maombi ambayo watu wengi huwa wanajaribu, na tumesikia kuna wengine wamefikia mahala wakapata madhara, wengine wamefikia mahala wakapoteza maisha. Kuna mmoja aliamua kuingia kwenye haya maombi ya siku 40 ambayo tunaona Musa aliyafanya. Alipofika siku ya 21 akawa ameishiwa nguvu, macho yakarudi ndani. Matokeo ya mwisho akamchukua wakampeleka hospitali akafariki. Kwa hiyo watu wengi unapozungumzia maombi ya masafa marefu, maombi ya muda mrefu ambayo ni ya kufunga, wengi wanayaogopa. Wanayaogopa haya maombi kwa sababu walishasikia ya kwamba kuna watu walijaribu lakini hawakufanikiwa. Lakini leo jioni tunataka tuone nini ambacho kilimsaidia Musa kuweza kufunga siku 40. Hali hanywi, yuko katika mlima. Nini ambacho kiliweza kumsaidia? Jambo la kwanza ambacho kinaweza kukusaidia kuomba maombi ya masafa marefu, yawe ya kufunga au yawe ya kutofunga, jambo la kwanza ni lazima uwe na mzigo. Jambo la kwanza, lazima uwe na mzigo. Hiki ni kipimo ambacho kinaweza kukusaidia aina ya maombi ulio nayo. Ukisoma katika Mathayo sura ya 26 mstari wa 40 na mstari wa 41. Mathayo sura ya 26 mstari wa 40 na 41, inasemaje Biblia?
Imeandikwa, akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala.
Ndiyo. Akawajia wale wanafunzi
Akawakuta wamelala.
akawakuta wamelala. Sikiliza, watu wengi huwa wanapenda kuomba, watu wengi wanapenda maombi, lakini sio ya masafa marefu. Maombi ya masafa marefu yana faida ambazo tutaenda kuziona jioni ya leo. Yesu alipanda na hao watu katika eneo sahihi, walikuwa eneo sahihi la maombi, maana yake walikuwa mlimani, lakini walishindwa kuomba. Biblia inasema Yesu akawakuta wamelala. Maana yake hawana nguvu ambayo inaweza kuwawezesha kwenda masafa marefu. Biblia inasema nini?
Akamwambia Petro,
Akamwambia Petro, angalia,
je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
kuna kitu cha kujifunza hapo.
Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini pia alikuwa na wanafunzi watatu ambao alikuwa akiwachukua, anawaacha wengine, anaenda na wale wengine ambao ni watatu. Kwa nini Yesu hakumwambia mwanafunzi yoyote, lakini akamwambia Petro? Jioni ya leo inawezekana ninazungumza na mtu hapa, kwa sababu leo hayupo Petro, ila upo wewe. Sema amen. Yesu akamwambia Petro,
Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni.
ndio,
Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Sikiliza, maombi yanakuwa mazito kama hauna mzigo ndani yako. Watu wengi hawana kiu ya kuomba. Leo kanisa limelemaa. Leo kanisa, sizungumzie hapa Amani Church au hapa Kakola, nazungumzia experience ya kanisa ambao ni mwili wa Kristo Tanzania. Leo kanisa halina maombi. Tunapomaanisha maombi, sio ratiba ya kila siku ya kuja kanisani kuomba, ya kwamba tutaomba Ijumaa na tutaomba kesho. Hapana. Namaanisha ya kwamba kanisa, mtu binafsi, watu leo wamekaukiwa maombi. Leo kanisa ni kanisa la maombezi. Leo washirika wanategemea watumishi wenye vipawa, wenye huduma. Mtu anakuambia anaenda kanisani sio kwa ajili ya kumtafuta Bwana, ila anaenda ili aombewe, anaenda ili atendee muujiza. Leo katika jina la Yesu Kristo, Bwana anataka ainue watu ambao wataomba masafa marefu. Sema amen. Kanisa limekuwa dhaifu kwa sababu halina maombi. Hii tabia alikuwa nayo Joshua wakati anaenda na Musa mlimani. Musa akifika mahala anamwacha Joshua, anamwambia wewe baki hapa unisubiri, mimi ninaenda wapi? Ninaenda kule mbele kuzungumza na nani? Na Jehova. Joshua anafurahi, anaachwa. Ninaamini ya kwamba Joshua alikuwa akimwambia Musa ya kwamba naomba na mimi ukiwa kwenye maombi uniombee, si ndio? Kuna watu wangapi leo kwa sababu ya kukosa maombi, yeye kazi yake ni kukwambia naomba na mimi unikumbuke kwenye maombi. Sikiliza nikueleze, unapoingia kwenye maombi wewe binafsi unajieleza vizuri kuliko kumwambia mtu mwingine akuombee. Nisikilize, tunatofautiana namna ya hisia. Wewe unapokuwa na tatizo, kwa mtu mwingine lile tatizo analiona la kawaida. Yaani tena ukimwambia kwamba naomba unibebe kwenye maombi, anakushangaa. Anafikia mahali anasema huyu mtu hana imani, hana viwango vya imani. Simama wewe mwenyewe uingie patakatifu pa patakatifu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Joshua anasubiri Musa ndo aende.
Yeye amekaa. Mimi nampenda mtu mmoja anaitwa Elisha. Elisha baada ya kumwambia Eliya ya kwamba ninataka upako ulio juu yako uwe kwangu mara mbili, uwe kwangu maradufu, Eliya akamwambia Elisha ya kwamba sasa ili upokee, kaa hapo usubiri. Elisha akamwambia, kama Bwana aishivyo sitakuacha. Haleluya! Kama Bwana aishivyo sitaacha kumwomba. Kama Bwana aishivyo sitaacha kufunga. Kama Bwana aishivyo sitaacha kuomboleza mbele za Bwana wa majeshi. Leo kanisa halina maombi. Kanisa limepigwa. Kanisa linagaragazwa. Leo hata malaria inaua. Leo hata mafua yanaua. Sikiliza nikueleze. Wakati ule wa kuanzia babu zetu kuanzia miaka 60, 70, 80 kuja mpaka 98, 97, 96, kulikuwa na nguvu kubwa ya maombi. Sema amen. Sema amen. Wakati huo wazazi wetu wa kiroho walikuwa wanaabudia kwenye mashule, hawana kinanda, hawana maiki, lakini walikuwa na upako. Ulikuwa ukiingia kwenye zile ibada za darasani, kuna mabenchi, kiongozi wa sifa akikupigia kinanda cha makofi, yani unayasikia makofi kama mbao. Pa, pa, pa. Akikwambia tunaingia kuabudu, unashangaa nguvu za Mungu zinafunika kanisa. Unajua ni nini matokeo yake? Walikuwa ni watu wa maombi. Ukiona kanisa unaposali hawana maombi, na kushauri kimbia, kwa sababu bila kuwa na maombi, Bwana Yesu asifiwe, utakuwa ni majaribio ya shetani. Anapotaka kutest, uwe ni ugonjwa, iwe ni shida, maana yake anakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. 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 Tunataka watu ambao wana uwezo wa kusimama kwenye maombi hata zaidi ya masaa 3. Musa yuko mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Musa yuko mlimani. Leo tunasema hivi, mlima maana yake ni magoti. Haleluya. Haleluya. Kuna warokole wengine Mungu asitengeneze akili zenu. Kuna mwingine asipopanda mlimani anaona kama haombi. Wewe umepigwa. Kibibilia mlima maana yake ni magoti. Ukisikia magoti kwenye Biblia maana yake ni kuomba. Ukisikia mlima, Bwana Yesu asifiwe, kuna tafsiri nyingi ambayo hakuna bukta, sehemu ambayo huwezi ukasumbuliwa. Kwa hiyo usije ukasema hivi, kwa sababu hatuendi mlimani hatuombi, wewe unakuwa umepigwa. Uende mlimani, ubaki kanisani, uwe ni mtu wa kuomba, maana yake uko juu ya mlima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, maombi ya masafa marefu. Ili uweze kuomba maombi ya masafa marefu, ni lazima uwe na mzigo ndani yako. Hauombi masafa marefu kwa sababu hauna mzigo. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya, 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 haleluya. Watu wengi wana maombi ya nusu saa. Watu wengi wana maombi ya wakati wa kula. Watu wengi wana maombi ya wakati wa kwenda kulala. Hayo ni maombi sawa, lakini hayana nguvu. Maombi ya masafa marefu, mtu anakaa mbele za Bwana zaidi ya lisali moja, zaidi ya masaa matatu, anazungumza na baba yake. Ukiondoka hapo, wewe sio mtu wa kawaida. Biblia inasema Musa akakaa mlimani
Zaidi ya siku 40. Wewe umekaa kwenye maombi siku ngapi? Umekaa kwenye maombi siku ngapi?
Yes.
Kuna watu wengine hata kama ukiwapeleka kwenye maombi ya tatu kavu au ya siku mbili, wanaona ni mzigo. Wanakuambia hayo ni maombi ya wachungaji. Musa amekaa siku 40. Alikuwa na mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa na mzigo. Anawaza yeye kama kiongozi, anaongoza taifa la watu ambao wako utumwani, wamekaa utumwani kwa miaka mingi. Maana yake ni watu ambao wanaonekana kama vile hawana future. Ni watu ambao wanaonekana kama vile ni wa kawaida. Sasa yeye Mungu amempa jukumu awatoe Misri kwenye miungu ya kipagani awapeleke Kanaani. Maana yake alikuwa akiangalia watoto wadogo, anaangalia kina baba, anaangalia kina mama, anajua kuna wakati wa mwanamke kubeba ujauzito. Ule ni wakati wa hatari na ni wakati wa baraka. Ili huyu mama ajifungue salama, ina maana natakiwa nikae mbele za nani? Za Mungu. Tuna mifugo, kondoo zinatakiwa zizaliane, malisho yapatikane. Nani ambaye anaweza kumanage hiyo budget? Ni Mungu, sio mimi Musa.
Na ukiangalia katika uhalisia ni kwamba kulikuwa hakuna wafadhili, kama vile unavyoweza kusema ya kwamba labda leo unaweza ukawashirikisha watu fulani, labda kuna Wakristo ambao ni wazungu, labda kuna Wakristo ambao kidogo wanajiweza. Wale watu wote walikuwa utumwani.
Bwana Yesu asifiwe. Wote walikuwa utumwani, sasa na bado wako jangwani. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake akawa na mzigo kwa ajili ya kuyashughulikia hayo mambo katika ulimwengu wa roho. Musa, wakati unapoamua ili uanze hata lisali moja, Mungu akusaidie hata masaa mawili, Mungu akusaidie hata masaa matatu. Tatizo ni hili, tatizo ni hili. Kama wewe Mungu amekusaidia kuomba masaa matano au matatu, hiyo ni wewe binafsi ukiwa kwenye maombi yako. Tunaelewana watoto wa Mungu? Sio kwamba kwa sababu Mungu amekupa neema unavichukua na vile vitu vingine ambavyo bado ni vichanga.
Kanaweza tu nusu saa. Ndio maana watoto watakuchukia, kwa sababu unawaingiza kwenye viwango ambavyo sio vya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapokuwa ndani ya kanisa, spidi yako ya kiroho na uwezo wako wa maombi utaongezeka kulingana na mtu ambaye unaambatana naye. Kama unaambatana na mchungaji na mtumishi na mshirika ambaye amejawa na maombi ndani yake, ni mtu wa maombi, lazima na wewe utakuwa mtu wa maombi. Sema amen. Musa baada ya kukaa siku 40 mlimani, faida ya kwanza, unapoweza kuomba maombi ya masafa marefu, faida ya kwanza, Mungu atakupa majibu ya maombi yako. Mungu atakupa majibu ya maombi yako. Mungu anategemea sana maombi yako. Watu wengi wanafanya maombi kwa sababu wanajua labda wana matatizo, labda wana shida, kumbe hawaelewi ya kwamba maombi ni kiwanda ambacho Mungu anakitumia kwa ajili ya kukusaidia wewe, kusaidia taifa na kusaidia watu wengine. Unapoingia kwenye maombi wewe, kwa maana nyingine, haya maombi Mungu anayatumia kuharibu katika ufalme wa giza, kwenye ulimwengu wa roho na hata katika ulimwengu wa damu na nyama. Tunapoendelea kuomba kila siku kwa nguvu na kwa masafa, tunaharibu kazi za shetani, tunaharibu nguvu ya uovu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Naomba unisomee Isaya 62 mstari wa 6. Isaya 62 mstari wa 6. Biblia inasema nini hapo? Msomaji, Biblia inasema nini?
Kitabu cha Isaya sura 62 na mstari wa 6. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu. Hawatanyamaza mchana wala usiku.
Anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ewe Yerusalemu, hawatanyamaza mchana na usiku. Ina maana ya kwamba kama hakuna maombi ya masafa, maana yake hautaomba asubuhi na wala hautaomba mchana na hautaomba usiku. Nini kinachotokea? Ni kupigwa. Utashangaa matatizo unapopata tu pesa, matatizo na yenyewe yanakuja. Unajiona ni mama ukarimu, ni mama upendo, sio upendo. Kwenye ulimwengu wa roho adui amekushinda. Manake anaposema nimeweka walinzi, kazi ya kwanza ya mlinzi, kazi ya kwanza ya mlinzi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaposema mlinzi, mlinzi ni mtu ambaye halali, maana yake yuko macho. Haleluya, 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 haleluya. Maana yake yeye ana usingizi wa kiroho. Kuna watu wengine watakwambia kwamba mtaomba mtachoka. Nataka nikueleze, leo ni mwaka wa 25, ninaomba na sijawahi kuchoka, na ninaona bado sijafikia viwango. Ninang'ang'ana na kung'ang'ana mpaka Yesu arudi. Sema amen. Maombi Yako ngumu unaweza ukaigeuza kwa njia ya maombi. Yaani anza kujaribu, ingia saa moja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati naanza natamani kuomba masafa marefu, nilikuwa nikijaribu, nikipiga magoti unashangaa magoti yanauma, alafu nasikia makelele, watu wanapiga kelele, alafu kiu inakata ndani, ninaahirisha, nikitaka kutoka Roho wa Mungu ananirudisha tena. Hivyo hivyo nilikuwa nafanya mazoezi, nikaendelea karibia mwezi mzima. Siku moja nikakamata network. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nilipokamata network nikiwa kwenye chumba, nilipiga magoti saa la kwanza, saa la pili, saa la tatu, saa la nne, saa la tano. Nikasikia Mwarabu mmoja na mke wake kwenye chumba kingine wanaanza kupiga kelele, wanasema hivi, hili ni lokole, hili ni jinga, linatusumbua tu hapa, sijui likoje hili litoto hili. Wakati huo nilikuwa bado mdogo mdogo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe walikuwa wajui ya kwamba hayo maombi ndiyo yanayoweka ulinzi kwenye ile nyumba. Walikuwa wajui yale maombi ndiyo yanayoweka ulinzi kwenye lile eneo. Sikiliza, baada ya kuwa amenitamkia hivyo, nilipomaliza yale maombi nikawaambia, mimi nina akili timamu na ninajua ninachokifanya. Yule baba akapigwa, aliugua. Baada ya kuugua malaria, leo malaria analia kichwa kichwa, akafa. Ndani ya huo mwezi mwanamke na yeye akaanza kichwa kichwa kichwa, akafa. Wote wanaambiwa kwa wamepoteza maisha. Kuna watu wanakutisha kwenye nyumba zao, wanakuambia tutakufukuza kwenye hiyo nyumba kwa sababu wewe unatupigia kelele. Sikiliza nikueleze, siku utakapotoka kwenye hiyo nyumba hawatalala, machawi yatawachezea, machawi yatawakoroga. Lakini mtu mwenye maombi anapokuwa na maombi, wachawi hawasogei, waganga hawasogei. Kwa sababu gani? Anatembea akiwa na nguvu ya Mungu ndani yake. Sema amen. Kwa hiyo anasema nimeweka walinzi katika kuta za Yerusalemu. Kwa hiyo mlinzi, sifa ya kwanza, alama. Na kuuliza swali, wewe unaomba saa ngapi? Unaomba saa ngapi? Ukisoma katika kitabu cha Daniel, hem tuangalie Daniel 6